Dagi, poleni kwanza kwa matokeo ambayo pengine hamkuwa mmeyatarajia mashabiki wa Simba, kwa sababu mlikuja uwanjani mkiwa na morali na vibe kwamba mechi ya leo alama tatu mnachukua.
Kwanza tumshukuru Mungu, mechi imeisha salama. Ni mechi ambayo ilikuwa ngumu kwa upande wetu kwa sababu tumeshindwa kupata hata point moja, so ni mechi ambayo imetuuma na inatuuma sana, yani inaumiza, kufungwa kunauma.
Mlikuwa mkitarajia alama tatu. Kitu gani ambacho kwa kinawapa ujasiri sana kuwa pengine leo mtamfunga Azam FC na kuondoka na alama tatu, wakati mlishuhudia mechi ya kwanza dhidi ya Young Africans akitoa na sare tena ya 2-2?
Lazima mtu kama shabiki utaitakia heri timu yako, na kama shabiki huwezi kusema kwamba eti nitafungwa, nitaenda uwanjani nitafungwa. Hapana, lazima utajipa imani kwa sababu tuna kikosi kikubwa, timu yetu ni kubwa, ina kikosi kikubwa, kikosi kipana, lakini leo tumeona kikosi kipana kimeweza kuadhibiwa, tumeona tumeweza kufungwa. Kwa hiyo kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, lakini kuwa na imani kwamba timu yako inaweza kufanya vizuri ni matarajio yetu, na matarajio yetu yamekuwa sio yale ambayo tuliyatarajia. Kwa hiyo tumefungwa, tunakubali matokeo.
Kitu gani cha tofauti umekiona leo ndani ya kikosi chako cha Simba mpaka unasema kwamba yes, mmepoteza lakini bado mna kikosi kipi?
Nimeona wachezaji wetu wengi ambao walikuwa wapate nafasi ya kuanza leo wameanza, lakini bado kuna mapungufu makubwa sana, na nafikiri kutokucheza mechi nyingi pia inaweza ikawa imewagharimu. Na kuna wachezaji wengine sabu zilihitajika mapema. Sema sasa ukiangalia sabu utamfanyia mchezaji sabu, una nani nje wa kumfanyia sabu? Kwa hiyo kuna injury ambazo zinatutesa. Kuna tuseme nani Kanuti na yeye anaumwa, afu Mzamiru na yeye ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo kidogo leo imetugharimu pakubwa, na nahisi kocha pia alikuwa anashindwa kufanya maamuzi ya kufanya sabu. Mwishoni tumeona amefanya sabu, lakini sabu yenyewe ilikuwa nzuri. Timu ilicheza, ila mwisho wa siku ndo kama hivyo. Kwa kweli kwa upande wetu tumeumia sana ze mashabiki pia. Wachezaji wanapokuwa wanakosa nafasi ya kucheza na wanapopata nafasi basi watumie ile nafasi wanayopata kuipigania nembo yetu ya klabu. Ukiangalia pia tumepata nafasi za kufunga magoli, lakini tumekuwa na papara golini, tumeshindwa kufunga goli one against one, imetunyima goli la mapema kabisa. Kwa hiyo for me naona wachezaji wanapata nafasi ya kucheza ambao walikuwa hawatumiki, lakini wanashindwa kuzitumia vizuri nafasi zao, na kutokuwapo na wachezaji wengi ambao wanatumika kwenye kikosi cha kwanza pia leo kimetugharimu. Pia Azam walikuwa vizuri, na hao pia nitawapongeza au niwapongeze Azam, wao wamekuja vizuri, wamekuja na game plan yao, wameweza kutukamata na wameweza kutufunga goli. Kwa hiyo hivyo.
Shukrani sana.
Asante.